Sasa hizi nikiangalia huu mto hauna manufaa na mie. Naona nanufaisha na kijiji tu. Sasa bora naona mie bora hata ni upige moto huu mto. Na hili shamba langu kusema kweli sipati jambo, maana kila ninapolima ila mamba vitu vyote haviji juu. Nikiliangalia huyu bwana Mbwiru kulima twalima sawa sawa. Ila kwa nini yeye apata vingi kuliko mie? Na juzi kilichonisikitisha zaidi hasa juzi kankuja na gari hazipungui nne, mpunguze uongo, hazipungui nne. Tena fuso, si gari ndogo. Angange kwa keri, fuso nne. Kankuja rumbesa kwa rumbesa ajaza vitu apeleka sokoni. Kwangu mie tabero sijapata. Kujitahidi kote kule tabero. Hata maana hasa hapa naona kama nachelewa. Bora nende zangu nyumbani nikatafute kibiriti, nzinge na petroli, nje nziteketeze chote kishamba chote kishamba hichi. Nisikilize babu Anjini, nakuja hapa nitakatia moto mji wote huu. Maana nyie watu wanajinga sisi tukao kijijini.
Mawazo gani hayo ulikuwa nayo na kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Naamua hivyo maana sina raha ya kuishi kwa kijijini. Mzee Mbwiru anitambia sana mie.
Usifanye hivyo Mtumweni, usifanye hivyo. Na kuomba please, usijefanya hivyo. Hayo maamuzi sio mazuri. Sasa unamkomoa nani?
Kwa hilo mie ami utanisamehe maana ugomvi mimi sasa hivi utakuwa hauishi na mwanae ndo anitie kiburi alokopo huku mjini. Sasa kwa hilo ami niachie tu. Uamuzi wangu ni uchukue.
Fikiria kabla hujatenda. Hujui kwamba utachukuliwa hatua za kisheria? Huogopi kwa hilo?
Kama sheria hata mimi nazijua na siziogopi. Ushanifahamu? Siwezi kuziogopa. Nikiogopa kitu kinitungwa na mtu, afu nikiogope. Sikiogopi. Lengo langu nishakwambia mpaka nilifanye. Maana mimi huyu mzee Mwinyi, mzee nani, mzee Mbwiru ashanchosha.
Angalia, utakamatwa. Sheria itachukua mkondo wake. Utakapokamatwa huna vya kujitetea. Kuchoma moto hizi nyumba, huoni kwamba utakuwa umeathiri maisha ya watu wengi? Si kwa hao watu tu, na we pia atakuathiri. Huoni kitu hicho?
Mtume Muhammad, mbona umekaa hapo muda kama huu afu peke yako ile umejitenga aloni, una tatizo gani mwanangu?
Haja mangu bwana ukuja hivyo, wanishtua, nataka niua na ushaniona mimi ni mtu mzima, shota kipara mie. Si mtoto tena.
Sema mimi niko kule mbali nikakuona. Mbona umekaa aloni peke yako na huu muda nikiuangalia sio muda special wewe kukaa hapa. Unakaa hapa unafikiria kitu gani?
Hapa nahisi sijui nikachome shamba langu au kwanza au nikachome shamba la bwana Mbwiru au nikachome kule mjini. Mpaka sasa hivi mimi sijaelewa nitakafanya kipi kimoja. Lakini naona bora hasa mwanzo nianze nilichomeleza mzee Mbwiru, maana shamba la mzee Mbwiru ndio liloanzisha ugomvi na chanzo mambo yote haya ni shamba lile. Sasa bora nilichome lile.
Mzee Mtumweni, unafeli wapi mzee? Ndio mawazo gani sasa unaowaza? Mbona mambo yako na hivyo ulivyo hayaendani? Kama unataka kuchoma hiyo shamba, huoni kama utachoma kijiji kizima wewe mzee vipi?
Na uhakika hasa kama nitaanza kulichoma shamba la mzee Mbwiru, basi langu mimi halitoingia. Najua limpaka navo, ila halitoingia. Ehe, mwenyewe nitakuwa nishapanga moto wafika wapi ambao uingie huku? Hauingii.
Mzee Mtumweni, unajua nataka nikupe elimu moja ni wewe ukae nayo katika kichwa chako. Kwanza tunaambiwa tudumishe mazingira yetu. Alafu wewe unataka kuyachoma moto ili uyatokomeze mazingira. Sasa kama wewe unataka kufanya kitu kama hicho, huoni utakuwa una cost familia? Acha ukiacha familia yako tu, hata sisi sote wa kijijini na watu wanaotegemea kijiji hichi. Unajua fika kwamba kijiji hichi ndo kinategemewa katika kuleta vitu vya nafaka. Tunalima sisi huku, tunafanya kila kitu, tunaenda kuwauzia mjini, alafu bwana leo nataka ukifanya mambo kama hayo. Mzee, kuwa na akili nzuri basi.
Siwezi kwa elimu wewe mie, mtu mwenye mirasta, ungekuwa na elimu hizo rasta zako ungezikata. Unanifahamu? Mimi na mpaka kipara hichi kwa ajili ya kusoma. Profesa wote duniani lazima awe na kipara. Sasa wewe unataka nipe elimu gani? Nishasema mie nitakalipiga moto, nitakalipiga moto. Sisikii lugha mie, mjinga we.
Sasa kabla ya yote, kabla hujachukua uamuzi wako kufanya hicho kitu kibaya unataka kukifanya, ngoja mimi kwanza nikatoe ripoti wapi? Kituo cha polisi, kwa sababu haiwezekani ufanye kitu kama hicho afu mimi nipo na kukaushia.
Kusema nataka kwenda kwenye vyombo vya sheria, lakini nitaka kupa ushauri. Bora kwanza usiende kwenye vyombo vya sheria, uende fire, maana nitakalipiga moto hivi sasa. Sasa wakija fire watakuja wahi lizima ili kama halijamaliza lote kuteketea. Lakini ukienda kwenye vyombo vya sheria mpaka ukirudi hamna kitu humu. Kipara nani rasta mendo maana kwambia wewe huna akili. Mji unajengeka, lakini hasa nikwambie ukweli, nawaonea huruma sana waliojenga katika mji huu. Maana kuanzia sasa hivi muda wowote mji nauteketeza kwa moto. Sasa hivi hauchelewi.
Babu vipi? Hujielewi nini? Maneno gani ulikuwa nayo? Mtu mzima ovyo?
Yaani maneno yako na umri wako havifanani. Wakati uzungumze maendeleo, unazungumza kubomoa.
Mtu mzima nani wewe? Mimi si mtu mzima, mimi sharubaro kwa nende mgongo kama mimi ni mtu mzima. Maamuzi yangu niliyoamua, maamuzi sahihi kabisa. Maana kuna mtu ananitambia, na kama anitambia mie nitakamuonesha mie kama mimi nazaliwa mjini shambani nenda kutembea tu na nakaa tu kule shamba. Sijazaliwa mimi shamba. Nizaliwa shamba kwa nimefenesi.
Ka hilo babu, ina maana kwa hiyo huyo mzee unaosema alokuchukiza ndio asababisha na watu wengine wachomea nyumba zao. Hebu jielewe mtu mzima, hebu ondoka mbele yangu. Ondoka, sitaki ukae mbele yangu. We fanya basi, jela nakuita na upuuzi wako.
Ndio muda mwafaka hasa wa kufanya lile jambo langu nilolikusudia. Maana sasa hivi kama nitakapiga moto hapa kote hapa, ikifika asubuhi Mzee Mbwiru nakwambia, naona kama tutamzika kesho. Maana akiona hii hali na mwanawe, tutamzika kesho. Na haswa yule mwana yule jamaa anambia mimi nitakaharibu mazingira. Mazingira gani haya? Mimi siharibu mazingira, nataka yatengeza. Maana nitakapopiga moto kote hapa pawe safi. Mtu kule ukimwona maonana. Ukitaka muita mtu maonana. Ndo na maamuzi bwana. Bwana mimi nina maamuzi mazuri mie. Haya maamuzi sijawahi ona. Rasta mimi hasa rasta nilikuwa sijui hata kama atatokea kama haya, maana mimi nikusudia tu nimuunguze huyu bwana Mbwiru, unaona kuja mpaka kwangu, maana tamihogo yangu sasa vita moja sina. Najuta mie rasta. Kwa kweli bora angekusikiliza rasta wangu.
Mwamba usizingue, nitakupiga gumi moja tu. Mjinga ni wewe, nilikwambia kwamba usifanye hichi kitu. Kama hichi kitu kitakuwa kina madhara, na madhara yake hata kupata mimi tu au mzee Mbwiru tu, yatatupata jamii nzima. Na wewe umekifanya, kwa maana wewe umejiamini kufanya hichi kitu. Sasa umeona madhara yake kote huku, kote huku umepachoma shamba mpaka kule, ni maskini ya Mungu ni usharibu show. Yaani mwanangu haufai katika jamii, miongoni mwa watu waliokuwa wafai, wabaya, wanyama. Yaani mwamba wewe mnyama kinyama, yani wewe hufai, mjinga mkubwa. Sema nini mwanangu, bora jikatae, maana mimi mwanangu dakika sifuri naweza nikakuzingua mimi mwenyewe umenitiribua.
Kwa huu moto kufika huku kwangu rasta. Kiukweli hasa mzee Mbwiru ndo aloutia, maana kwa ule moto nilouchoma mie usingefika kwangu, lakini mzee Mbwiru mimi naamini mzee Mbwiru yeye ndo kankuja kuniongezea kwangu mie moto.
Na kuanzia leo mimi ukiniona napita njia hii, wewe pita huku, tena nipitie mbali, sitaki chochote kuhusiana na wewe kukusikia. Na ukinizingua mwamba nitakupiga matosi mpaka mwenyewe ujue show ya kiuni.
Naamini mzee Mbwiru ndo kautia kwenye shamba langu moto ili alipize kisasi.
Mzee, mpaka sasa hivi upo chini ya ulinzi kwa kosa ulilofanya hapa hadharani bila kujificha. Huna cha kunambia na wala huna cha kujitetea.
Afande, mimi sikusudia kupiga moto mji nzima vau. Mimi nikusudia nimpige nyumba ya mwana mzee Mbwiru, maana mzee Mbwiru alichomfanyia si kitu kizuri.
Naomba twende kituo cha polisi. Wewe ni katili, haiwezekani ufanye hasara kama hii uliyoifanya muda huu. Unaona watu wote hawa hawataki hata kusikiliza.
Mimi kwa sijua kama makosa niko kinyume ya sheria, kama niko nyuma ya sheria basi nisamehe afande wangu, maana ndo sijui mie.
Haiwezekani usijue, sehemu mbalimbali tunafikisha ujumbe, mazingira yasiharibiwe. Kila mtu ni wajibu wake kulinda mazingira, lakini wewe wakati uyalinde ndio unazidi kuyaharibu. Sio kuyaharibu tu, pia umeleta hasara kitaifa. Baada ya kuchoma zaidi ya nyumba 20, wewe ni mtu gani? Wewe ni katili, eti kwa madai ya kulipiza kisasi. Ndio kitu gani? Migogoro yenu isipelekee kuharibu maendeleo ya nchi yetu. Jeshi la polisi linakushikilia wewe mfanyaji wa kosa hili lililopo mbele yetu, na hapa watu wote wanaona kama ninakuchelewesha.
Kanichomea shamba yangu moto. Na lakini kufika hapa mecha mwanzo nilichokifanya nikwenda kuchungulia afande, nikamwona yu ndani, nikasema sasa hapa ndo muda mwafaka kumpiga moto, maana atakateketea huyu afa na nyumbaye.
Yaani wewe nakwambia hili, wewe unaambia jengine. Ninachokwambia hapa sitokusikiliza, maana jeuri unatoa wazi wazi. Wewe kitu gani usichokijua?
Afande, naomba uniachie hasa nikamwangalie kwanza mzee Mbwiru mwenyewe ake hai au kankufa, na kama hekufa nitakamalizia kwanza afe, maana alichomfanyia sio kizuri.
Hii ndio itakuwa funzo kwa kila mtu mwenye kufanya jambo hili. Wewe ni mtu ambaye hufai katika jamii, hufai katika maendeleo ya jamii. Sasa wewe utaishia jela.
Sikiliza afande, mimi sijamfanya kitu chochote yule. Mtumweni ana roho mbaya. Kiukweli kabisa Mtumweni ana roho mbaya, ndio na mimi nafanikiwa, mwanangu ananisaidia wa mjini.
Usijali mzee Mbwiru, swala hili lazima lifuatiliwe kwa sababu huyu baada ya kufanya tukio lile, sheria ilifata mkondo wake na mpaka sasa hivi uchunguzi bado unaendelea kufanyika.
Kwani mpaka sasa hivi afande kishakamatwa au hajakamatwa? Unaona alivyonifanya mie hivi?
Kama nilivyokuambia, huyo yuko katika mikono ya jeshi la polisi na mpaka sasa hivi inafanywa uchunguzi ili itapofika Jumatatu akafunguliwa mashtaka mahakamani.
Ah, afande huyo asiachiwe, maana huyo hafai hasa kuishi kwenye jamii, huyo ahukumiwe.
Swala hili nitalifuatilia mpaka mwisho. Naamini yule mwisho wake ni gerezani. Basi.
Okay, asante sana, kazi njema afande.